Ni nini hiki? Kitu gani kimetoa uzio wa himaya yetu?
Hakika sasa mlango wa maadui upo wazi kutuvamia.
Hakuna yeyote anayejua siri ya uzio zaidi ya sisi watatu.
Bila shaka huyu ni Tasha.
Tasha, twende tukamtafute Tasha.
Odi. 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 Sina shida karibu yako kaka, sio unanielewa? Ndio mimi nifuata hela. Chengine nikwambie leo kigaa kadi mbili ambazo za njano. Ya tatu inakuwaga umeme. Si unaelewa? Mama, mtu mwenyewe ndio huyo hapa, mamake alichukua hela.
Ndio kamtambusha yule mwanae.
Ndio hivyo.
Anamtendea kama mbuzi wa shughuli, mimi ndo namuogopa. Watu kama mimi ndo nataka. Nataka watu kama hao. Kamtoe mwanae. Kamtoe mwanae afanye mitambo kama mbuzi wa shughuli. Ili mimi nimuogope. Mimi ndo nalala usiku na namkala mchana. Nataka changu.
Mama.
Nipe hela yangu, hakuna cha mama.
Mama. Nisikilize.
Nisikilize nini?
Mlio
Ananiambia twende twende, ndio nilishafika. Nataka changu. Mama yako yuko wapi?
Tasha, unaenda wapi?
Hapo nipishe katika njia yangu. Kwani vipi? Hebu rudisha hela zako ulikozitoa.
Tasha, hauruhusiwi kutoka nje ya himaya yetu.
Ah, sasa hivi mmekuwa mama zangu. Jaribuni nione.
Sikiliza. Mliomkopesha hela. Sawa, yupo ndani anaomba. Mimi hapa na shilingi 30,000. Na mmesema mdai 100,000. Na wageni 30,000 hapa. Tabaki 70,000 mfuate kesho. Yeah.
Yaani mimi siji na nipishe humu ndani mshike. Kesho siji na ninakuja ndani sasa kukuta kitambo. Hebu nipishe hapo. Wewe vipi? Unasimama sema malangoni hapo. Unakula na watu alafu.
Yeah.
Una ustaarabu dada.
Kumbe. Sina fahamu nini mama.
Dada, mbona una binadamu? Hujazaliwa. Wewe mama uko kwenu.
Sikujua kwamba mimi nitafika,
Hebu nipishe huko. Hebu nipishe bwana eh. Usiniletee mikosi ndio hapa saa hizi. Wewe vipi? Yaani nishika mimi naondoka na kiviti, mimi sina mnataka niondoke hapo angaliane watu leo na mama yako mzazi mmoja.
Na hapo bado, yaani tunazidi kuwaletea watu.
Na tena.
Tuondoke.
Tena kimya.
sikujua kwamba mimi nitafika huku. Nilipata majaribu yaliyonisibu, sikujua kwamba mimi,
Nipe remote. Sawa, nipe remote. Remote haraka sana niondoke mie.
sikujua kwamba mimi nitafika huku.
Hapo kama umevuruga tu.
Nilipata majaribu,
Miguu yao alikuwa nikanika hapa. Kama miguu inanuka sabuni hapa. Umeka njiani. Nguo zinaponuka sabuni hapa.
Kiara, nenda ukaangalie lango kuu, mimi namwangalia Tasha.
Sawa Daila.
Jabali! Jabali, usifanye hivyo! Jabali, usivae! Jabali, usifanye hivyo! Jabali, usivae!
Nilichokuwa nakitaka nimekipata, na sio wewe, ila ni hii pete ya mamlaka.
Tasha! Jabali!
Jabali, hakika sasa nimekuwa ni mfalme. Himaya zote zitaenda kuniabudu mimi pekee. Jabali.
Salama mama yetu.
Salamu mwanangu.
Mama, sijui neno gani niseme kwako.
Sheria, nidhamu na kutii. Ukikosa hivyo basi wewe hufai hata kidogo.
Mama, nimekosa juu ya nchi na hata kwenye himaya yetu. Naomba unisamehe.
Sikia Tasha, kwa kuwa umeshindwa kutii na kuvunja uaminifu katika himaya yetu, hivyo hufai tena kuwa katika himaya yetu.
Mama, kwa hiyo ndio kata mkono wangu kwa kinyesi cha siku moja.
Kupoteza ile pete Tasha ni kupoteza uhai wa himaya yetu. Hivyo basi, toka kwangu.
Mama, msamehe.
Tasha, kwa nini lakini?
Jabali kanisaliti. Ningesikiliza ndugu zangu nisingepoteza pete ya mamlaka. Da, nitaenda kwa Jabali na sitokuwa rafiki yake tena.
Mimi ni jasiri, samenichukulia kawaida, na mimi nitamsaliti. Siku zote deni la damu litalipwa kwa damu.